Haimaanishi ni kiburi. Hapana. Bali ni pressure tu za nje. Sikutaka kuleta mzigo ndani.
Maneno yako yanabeba ujumbe ambao hauelezeki. Mimi binafsi sijaelewa. Unaweza kuniambia unamaanisha nini?
Nimekukosea sana mume wangu. Lakini naomba ugomvi wa leo ikawa mbegu ya chuki kesho.
Tell me what is going on.
Nitakwambia ila sio kwa sasa. Unaenda wapi sasa?
Kutafuta mwanamke mwingine ambaye atatimiza wajibu wangu.
Karibu keti. Feel free, hapo ndio kwangu. Oh, hebu nisubiri kidogo naja, sawa?
Okay. Hello. Poa. Eh, mahali niko sawa. Ah, mtoto analia sana. Ah, hata nasikia sauti yake hapo. Haya, naja.
Kabla uondoke, niko na mgeni nataka kutambulisha. Ya, nifuate. Najiongea. So, Maya, huyu ndio mwanamke ambaye nilikuwa nimekueleza, mwanamke wangu.
Mm? Na huyu ndo nani?
Huyu ndio mwanamke ambaye nilikuwa nimekueleza naenda kumleta kwa sababu wewe umeshindwa majukumu yako kama mwanamke kwa hii ndoa.
Yaani umeona uniletee huyu malaya kwenye nyumba? Malaya. Yaani hata mngeenda huko kwenye mnaona mlete kwa nyumba yangu.
Ala. Yaani nitumie tena pesa kumpeleka lodging na wakati niko na kwangu.
Hebu tulia.
Hey.
Wewe mwanamke, ija tena nisikupate kwa hii nyumba. Mshenzi.
Koma, koma.
Nikome nini? Nikome nini nisikupate?
Si majukumu imekushinda.
Mshenzi wewe. Sasa Maiki. Sasa mkiwa watu haina heshima.
Hiyo niwachie mimi. Hayo ndio mambo yangu. Ndio maana yake ni mimi nimekuleta kwenye hii nyumba.
Niko hapa kwa ajili yako.
Ndio. Yeah, at least ni saa hii niko na mtu ananijali. Si kama mke wangu. Imagine nakaa na yeye kwa nyumba tu moja. At least saa hii nafurahi niko na mtu ako in my side. Ndio posa nimekuleta kwenye hii nyumba. Nina furaha sana. Achana na huyo mwanamke na ataona jioni nampa talaka. Aende kwao. Wala usiwe na mashaka kipenzi changu. Unajua mimi nakupenda. Yaani aje?
Alikuwa analia, hataki kula, mimi nakupigia.
Na tatizo lingine tena huku nyumbani.
Tatizo najua lenye liko ni mtoto hali, lakini yuko sawa, yaendelea salama, ni kula tu peke yake. We nikikupigia simu ukuwe waja kwa wakati. Najua mtoto bado yahitaji maziwa, anyonye vizuri.
Lakini huyo mwanaume kiboko, yaani anaweza mambo.
Kwa hivyo ni kiboko. Haya, niambie kunani?
Ila huyu mtoto ningempeleka kwa nyanyake, lakini kwa sasa hivi kwa sababu ni mdogo, nikimpeleka mambo yatakuwa, yani nitakuwa na shida mingi sana.
Shida gani? Si kule ni kwao, kule ni nyumbani.
Taharibu mambo hapo, nitaharibu.
Mambo ya nini? Ongera kwa mke mwenza. Alikuwa anakutania naye. Ah, matani tu bwana.
Haya, wacha mimi niondoke kwa sababu naona masaa yanakwenda.
Haya, harakisha, lakini nikikupigia wewe wafika kwa wakati.
Haya, tutaonana.
Haya, haya, tutaonana.
Mashaka yote hapo umefika ndipo. Mimi nimekaa na mwanamke kwa ndoa, aonyeshi chembe zozote. Sasa namfanyia nini? Si nimpe talaka tu. Ama ni aje?
Ndivyo.
Eh. Hata mimi nimechoka.